Wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo ikiwa ni Desemba 14 mwaka 2017 kwa ajili ya kupata habari kuu zilizojiri katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa mezani kwetu. Ninayekuletea kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema wafungwa wawili wakuta wake na watoto wamekufa. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine inasema JPM aipa BOT maagizo mazito. Pia kuna habari picha katika gazeti hili ikionyesha wafungwa Alois Mwalongo na mwenzake Yohana Chengula waliokuwa wakitumikia adhabu ya kunyongwa na baadaye Rais John Magufuli kuachia huru wiki iliyopita, wakizungumza jambo nyumbani kwa Mwalongo Kiwalani, Dar es Salaam walipotembelewa na TSN Online jana. Ni habari picha iliyopewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema machungu matamu mwaka 2017 ni mwaka ambao umeshuhudia mikakati mikubwa ya kulinda rasilimali za nchi, na pia ulikuwa na matukio ya watu wasiojulikana ambao wameteka na kufanya mauaji. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine inasema Kigwangalla alikoroga Zanzibar na atoa ufafanuzi. Nao ni habari inayopatikana kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na alikamata gazeti la Rai, habari kuu inasema JWTZ yatoa onyo kilichotokea DRC. Na hapa katika gazeti hili kuna picha ikimwonyesha mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali James Mwakibolwa. Na amesema kwamba kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi amesema anawathibitishia Watanzania kuwa tukio hilo halitawavunja moyo na kamwe JWTZ haitatetereka kupeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani ya nchi. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine inasema Lembeli ya Mfunda Kigwangalla, nayo ni habari inayoendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katika gazeti la Uhuru habari kuu inasema mashujaa 14 wa JWTZ kuagwa leo. Ni habari ya huzuni ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8 kwa kirefu zaidi. Pia habari nyingine inasema JPM aziweka kikangoni benki, kampuni za simu zatakiwa zijiunge kwenye mfumo wa kielektroniki, akemea matumizi ya dola, ataja zilizokamatwa airport. Ni habari inayopatikana kwa kirefu katika ukurasa wa 4. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu inasema hujuma mchana kweupe, JPM afichua madudu NHC sekta za fedha. Ni habari inayopatikana kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili. Pia habari nyingine inasema askofu Niwemugizi atoa waraka mzito. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema utata mamilioni kunaswa airport, ni yale aliyofichua JPM. Ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti hili kuna habari picha ikimwonyesha Rais Magufuli akisalimiana na Waziri Mkuu mstaafu Mzee John Samuel Malecela katika hafla ya uzinduzi wa tawi jipya la benki ya CRDB mjini Dodoma jana. Na habari nyingine inasema aliyeshinda CCM kumrithi ubunge Nyalandu kortini. Ni habari iliyoandikwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema shirika la fedha duniani IMF laitaka Tanzania kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Na habari nyingine inasema JPM aitaka Benki Kuu ya Tanzania kuingilia kati matumizi ya dola katika sekta ya uchumi hapa nchini. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema JPM afichua matumizi mabaya katika sekta ya fedha katika shirika la nyumba la taifa NHC. Na habari nyingine inasema wafungwa wawili waliopata msamaha wa rais wafurahia maisha ya uraiani baada ya kuachiwa huru. Nalikamata gazeti la The Guardian, habari kuu inasema JPM ashusha kiama kwa benki na makampuni ya simu. Ni yale ambayo hayajajiunga katika mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki.
Na habari nyingine inasema shirika la fedha duniani la IMF latoa wito wa Tanzania kuongeza kasi katika ukuaji wa uchumi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la The Guardian ambalo kwa sasa limetufungia uchambuzi wa habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia mezani kwetu kwa hapa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa ni wasaa wa kupitia kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri katika michezo na kupewa uzito wa juu katika magazeti hayo. Naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Yanga na Washelisheli, Simba na Wajibouti CAF. Na habari nyingine inasema Zanzibar Heroes ina kazi kwa Uganda. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema Simba shughuli pevu, Yanga iko pazuri, na habari nyingine yasema wachezaji Kili Stars waibua mapya da. Nalikamata gazeti la Rai katika ukurasa wa michezo kuna makala ikihoji wachezaji kocha TFF nani alaumiwe. Ni makala iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema michuano ya klabu za Afrika, Yanga na Shelisheli, Simba na Djibouti. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa, kabisa katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine yasema Yanga ngoma wakata mzizi wa fitna, na pia kuna habari yasema striker Mzambia aigawa Simba. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma wa michezo, habari kuu inasema wanaume kazini, ni Simba na Gendarmerie na Yanga itapambana na St. Louis, ni katika kombe la shirikisho. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Nipashe linalotufungia uchambuzi wa habari za michezo katika magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwa siku ya leo, habari kuu inasema Yanga Simba za peta draw CAF, kuanza na vinara wa Shelisheli Djibouti zikivuka kuangukia mdomoni kwa Waarabu. Na habari nyingine inasema Gundu Messi Chelsea hii. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali na taarifa mbalimbali za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka hapa NEC Online TV, na usisahau kusubscribe katika mtandao wetu katika mtandao wa YouTube. Na pia tunaomba uendelee kutembelea peji zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook na Twitter na kulike peji zetu. Nashukuru kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Nikutakie siku njema.